Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa.
Yanga, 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 Yanga,
Asante mashabiki na wanachama wa Yanga kwa sapoti kubwa mnayoionyesha kwa timu yenu. Tunaheshimu na kuthamini mchango wenu na kwa pamoja tutafikia malengo tuliyojiwekea msimu huu. Timu ya wananchi, mali ya wananchi. Mabingwa wa kihistoria wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wameendeleza safari yao ya kusaka ubingwa. Hii ni mara ya 28 sasa unasakwa ubingwa, na hii imekuwa ni ndani ya Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Yanga wameweka rekodi ya ushindi wao wa pili msimu huu kwa kuichapa Stand United mabao 4-3. Mchezo uliokuwa wa kuvutia na kukata na shoka ulishuhudia Yanga wakishindilia mabao yao mapema iliyoweka rekodi msimu huu ikifungwa na Mrisho Khalfan Ngassa aliyepokea pasi mujarab kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba. Pasi ya dunia, goli la kideo.
Ibrahim Ajib anaitumbukiza ile, Mrisho Khalfan Ngassa, Ngassa anakwambia na wasikia wananchi vipi? Mrisho Khalfan Ngassa anko, wanasema ng'ombe ya zeki maini, wanakwambia tumewajaza Stand United. Ama kweli wahuni sio watu wazuri. Tazama hii
Pasi nzuri ya Ibrahim Ajib, Mrisho Khalfan Ngassa akawapita walinzi, umekuja mpira amereceive kwa utulivu mkubwa, anaenda kumalizia na mlinda mlango Makaka anakosa namna ya kuweza kumdhibiti.
Mtoaji pasi wa goli la kwanza Ibrahim Ajib, siye twamuita Kadabra, aliandika goli la pili kwa kuachia fataki iliyomshinda goalkeeper wa Stand United Mohamed Makaka. Goli hili huenda likawa goli la msimu.
Shishimba anampenyezea Ibrahim Ajib. Ajib hatimaye akitumia mguu wa dhahabu, Ibrahim Ajibu Ibrakadabra, mzee wa makorokoro, anaachia fataki moja, bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Anaweka bao la pili kwa wananchi Yanga ambao wanachinja chinja. Ni top goal kutoka kwa top Ibrahim Ajib. Ah, fanalak. Hii ni mwana kome ponda mali meza, nakwambia vipi, wananchi wamepagawa hapa, wanasema mambo yamekuwa bie, yamekuwa bie. Shuti kali, shot on goal, Ibrahim Ajib. Tazama alipokea.
Good positioning, good striking kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba, pasi nzuri ya Papi Kabamba Shishimbi.
Wow!
Yanga haina mfungaji mmoja kama majirani zetu, huku kila mchezaji anafunga tena magoli ya kideo tu. Andrew Vincent Chikupe akatupia goli la tatu tena kwa kisigino.
Ibrahim Ajib anawekea ndani kule, cheza goalkeeper. Oh! Nafasi Filimbi. Yanga wanaweka bao la tatu kimiani. Andrew Vincent Chikupe. Chikupe ameng'ang'ania kama Chikupe huwa afungi, ni mtu asiyejulikana kwenye kufunga, amefunga goli lisilojulikana. Hatimaye Yanga wanaendelea kufurahia hapa.
Ibrahim Ajib anahusika tena,
Kisigino kile cha Chikupe ni kisigino kile.
Andrew Vincent anaenda juu,
Oh!
Mohamed Makaka anaukosa ule mpira na Andrew Vincent anaumalizia vyema.
Oh yes, oh yes. Andrew Vincent Chikupe.
Ibrahim Ajib kwa makadirio mazuri kabisa, akikiona kimo cha Andrew Vincent, wenyewe wanapenda kumuita Dante kutokana na ukubwa wa nywele zake, wakimfananisha na beki wa zamani wa timu ya taifa ya Brazil.
4G ikakamilishwa na mchezaji aliyejituma uwanjani, winga Deus David Kaseke aliyemalizia pasi ya kichwa iliyopigwa na Ibrahim Ajib Migomba.
Ibrahim, nafasi nzuri sasa hiyo. Kaseke!
Mwangalie Anko Enjoy Soka anaachia fataki, kombora, risasi, bunduki kali, wanashikwa sharubu hapa. Muvu nzuri kabisa inatengenezwa na Jangwani. Wow!
Ibrahim Ajib tena amehusika katika bao hili. Deus Kaseke, kijana kutokea Nzovwe Mbeya, mchezaji wa zamani wa Polisi Iringa, Mbeya City, baadaye Yanga akaenda Singida United, amerejea ni kama nyumbani kwake.
Haya ni baadhi ya matukio yaliyotokea katika mchezo dhidi ya Stand United.
Tukashikwa kule, lakini refa anasema chezeni, inapenyezwa pasi Shishimbi. Shishimbi,
Sasa tunaye Klaus Kindoki, tuone naye shughuli yake itakuwaje.
pasi nzuri sana ile imepigwa, inawekwa kona ndani kule, heka heka kule, weka ndani kule, nje, weka cross ndani kule, mpira bado uko pale. Shishimbi konga mwamba ile juu, kula besela ile. Shishimbi anaingia uzuri sana, Shishimbi kwa uzuri sana,
Kwa ni makosa, nafasi nzuri alitengeneza vizuri akagusiwa, lakini alikuwa anaenda Makamo na alichofanywa hapo ni madhambi ambayo yamefanyika dhahiri shairi.
alitengewa vizuri.
Pigwa pasi nzuri kabisa, kamkuta kang'oa zote stendi zile.
Loti cheza makaki na mtoka.
Matokeo ya magoli 4-3 yalipokelewa kwa mawazo tofauti na mashabiki, nao wakaeleza hisia zao.
Mechi ilikuwa nzuri, mwalimu ameonyesha uwezo mkubwa, wachezaji wamejituma. Tatizo liko moja tu, watu wengi wanalalamika kuhusu golikipa. Golikipa sio mbaya, sababu ni mechi moja ya kwanza, ni ya tafu. Mbona tuliona hata De Gea wakati anacheza Manchester United anakuja mechi ya kwanza anaharibu, lakini Mourinho amemvumilia, huyu Ferguson amemvumilia, amempa nafasi mpaka sasa hivi amekuwa golikipa bora. Hilo sio tatizo, lakini tatizo bado lipo kwenye timu yetu. Tutapopata magoli mengi tuna relax. Tunajua sisi tunajua Stand ni timu wakati kipindi kama cha mwisho dakika 80 kuelekea mwisho huwa wana performance kubwa sana. Tuliona hata mechi ya Simba na Stand ya msimu ulioisha, Simba wameshinda goli 3 wakachomoa, wakaja katoa sare. Kwa hilo tatizo mwalimu awaambie tu wa vijana wasikate tamaa, tucheze mwanzo mwisho. Sisi tunachotaka mechi zote 11 tunacheza taifa, asitoke mtu.
Lakini je, uliuona uzi wa Yanga? Jezi iliyovaliwa na Yanga dhidi ya Stand United imeonekana kuwavutia watu wengi, lakini mashabiki na wanachama wa Yanga wanatoa rai kwa uongozi kuweka mikakati itakayonufaisha Yanga kutokana na jezi hizo.
Nimefurahi sana zile jezi kwa namna nakshi ya ile mistari ya rangi nyeusi, jezi ya juu, bukta na socks. Kiukweli tunatoa pongezi sana kwa designer wetu kwa jezi hii, na kama TFF wanangeweza wanatoa tuzo za jezi bora, basi safari hii sidhani kama tuna mpinzani tofauti na yale madera ya wenzetu ambayo siku zote wamezoea wao kutoa madera tu. Umepata vizuri. Tunawaambia ndugu zetu, unapoona kizuri usiache kujifunza.
Yanga ni taasisi, Yanga ni timu kubwa, Yanga ndio mwanzilishi katika vilabu vyote hapa Tanzania. Kwa hiyo timu ya Yanga nasikitika kwamba jezi zake zinakuwa mzuri sana, lakini zile jezi mbona zinauzwa kama mitaani kama miogo? Kwa hiyo sasa mimi niko najikita sana kwenye udhibiti wa jezi. Mimi nafikiri viongozi hilo tuliangalie kwamba jezi haziwezi zikauzwa mitaani tu kama mitumba, kwa sababu jezi ya Yanga huwezi ukafananisha na jezi zingine yoyote, hususan jezi iliyotoka sasa hivi. Jezi iliyotoka sasa hivi kwa kweli ni jezi mzuri sana, hata sisi kwamba tukivaa huku mitaani kwa kweli tutakuwa tuna enjoy sana, lakini sasa utakuja ukuta zile jezi zikishafika kwa machinga tena zinakuwa hazina thamani, ziko mitaani zinauzwa vile kiholela. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema kwamba kama tulikuwa tumefanya makosa huko mwanzo, kwa kweli yale makosa tusiyarudie, kwa sababu zile pesa sisi hatuzipati, zinaenda mifukoni mwa watu.
Katika maisha ya mpira wa miguu, nidhamu ni ufunguo wa maendeleo ya mchezaji yoyote yule anayetaka kufanikiwa. Mwalimu wetu Papa Mwinyi Zahera Amewasimamisha baadhi ya wachezaji kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Wachezaji hao ni Ramadhan Kabwili, Pius Charles Buswita, Haji Mwinyi Mngwali na Saidi Juma Makapu. Mapokeo ya hatua hii ya kocha Mwinyi Zahera imewafurahisha mashabiki.
Mimi nimeguswa sana na kitendo cha kocha wetu kucontrol nidhamu. Wachezaji wetu wengi sana miaka mingi, labda niseme mimi na umri wa miaka 53. Nimeipenda Yanga wakati bado nakula ugali wa baba na mama, na naendelea kuipenda Yanga katika majukumu na ujukuu, na nakufa na Yanga. Hawa vijana hawa, jinsi kocha anavyoendelea kuwanyosha, waende hivyo hivyo. Mchezaji ni role model, mchezaji msanii ni kioo cha jamii, mchezaji ni kibao. Kibao maana yake ni ujumbe, yani unaandika ujumbe gani unapokuwa uko kwenye watu wote. Tuna kama kuna mshabiki mmoja hapa, mwanachama mkereketwa, anasema siku ya mechi huwa anashindwa hata watoto wake kuachia chakula kwa ajili anavyofurukutwa ile aende kuangalia mechi. Sasa kama wewe tumekuajiri, tunachanga, tunauza vitumbua, tunakuja kupata upenyo wa kusajiliwa, ushachukua kifungu chako kama mafao ya lump sum, halafu unakuja kutuletea nyodo katika mzunguko, kwa sababu tutakapomsimamisha mchezaji katika mzunguko wa agreement atakuja kuleta kwa lolo. Kwa hiyo huyu kocha aendelee hivyo hivyo, hawafai kucheza mchezo piga chini panda mti. Wachezaji wako wengi lakini hawajapata nafasi. Kwa hiyo swala la nidhamu tunaomba kocha aendelee nalo. Akicontrol nidhamu watu watanyoka. Tunahitaji ushindi, ushindi wa kishindo.
Kwa kweli timu yote kama inataka maendeleo lazima ipate discipline kwa wachezaji wenyewe kwanza mmoja mmoja. Kwa hiyo kitendo kama kocha anakuambia wachezaji mfika saa 10, wewe unafika saa 11, wewe huna discipline kabisa. Kwa hiyo swala kama hilo tunamuhimiza kocha aendelee kushikilia msimamo wake huo huo. Mchezaji asiyokuwa na discipline amweke pembeni tu. Timu tunaye timu nzuri na imara na hakika mambo yatakuwa mazuri tu. Tunasubiri tarehe 30 tufanye vitu vyetu. Yanga kiboko bwana.
Kwa utaratibu wa wachezaji wetu wa Kitanzania, wakipata sifa kidogo tu wanabweteka. Sasa mpira hauendi hivyo. Mpira ni kwamba una sheria kama zisizopungua 10, moja wapo ikiwa nidhamu. Nidhamu ya mchezaji inatakiwa iwe ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Mchezaji unataka ulale saa 2, mchezaji unalala saa 8. Mchezaji unataka ukale chakula saa 6, unakula saa 8. Mchezaji unataka uende kambini mapema, unachelewa. Kisha nini? Wewe unajua mpira. Hakuna nidhamu, hakuna mpira. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Kitanzania wajifunze namna ya kuwa na nidhamu. Unaambia uende kambini, wewe unazuiliwa kwa sababu wewe ni mchezaji bora. Hakuna mchezaji bora. Kila mchezaji ana umuhimu wake. Kwa hiyo nidhamu iliyochukuliwa sasa hivi kwa upande wa Yanga naomba iendelee. Na kama kuna mwingine yoyote anajiona bora, kocha unamweka pembeni, unamchukua mchezaji mwingine unamweka pale, atacheza mpira kama wanavyocheza wengine.
Kwani sisi na wao lini?
Kuelekea mechi ya tarehe 30 ya watani wa jadi, wajiandae wasing'oe viti. Wasing'oe viti kwa sababu sisi tuna kikosi chetu, ingawa wanasema kikosi cha kuungaunga, lakini kikosi chetu kimejiandaa. Huyo wanayemwita Chama, sisi Chama huwa tunakula. Na ukiwa unatoka Banana unakuja Kitunda, kuna kituo kinaitwa Chama. Nadhani ataishia huko huko, sidhani kama atafurukuta. Sisi kwetu tuna mtu anaitwa Ajibu, nadhani mnamfahamu, mzee wa makorokocho. Pasi goli, pasi goli. Wajiandae wasivunje viti. Na yule kocha wao ambaye mimi namuona kama ni mpiganaji mieleka, maana mtu amepanda udevu kama beberu, ajiandae kuondoka. Nadhani muda si mrefu, yani tarehe 30 mechi ikiisha anaondoka.
Simba hawana raha. Ndio maana wana Simba wanakutwa ni wasemaji wa mabingwa. Yanga sio wageni wa ubingwa bana. Yanga sisi tumechukua ubingwa miaka 4 mfululizo full time. Kwa hiyo hatuna shida na ubingwa, ni swala tu la muda. Na kama tunavyoona tulivyoanza mechi zetu, tunaenda vizuri, tuko na magoli mengi. Kwa hiyo Simba anatamba lakini hana raha. Hajui itakuwaje hiyo tarehe 30 mwezi wa 9. Lakini salamu zetu ni hizo kwamba Yanga tuna tatizo, ubingwa utarudi kwetu kama ambavyo ulivyokuwa mwanzo. Haya ni mapito tu, tulitaka na wenzetu kidogo wapate raha kushika kile kikombe, lakini si kwamba cha kwao.
Yanga wamepata ushindi wa tatu mfululizo na kufikisha pointi 9 na magoli 7. Hii baada ya kumpata mhanga wa mechi ya tatu akiwa ni Coastal Union ya Tanga. Kama ilivyo ada yetu msimu huu, mapema mapema namaliza mchezo alikuwa ni mshambuliaji kutoka Kongo Heritier Makambo, mwite Makambovich, aliyepeleka kilio kwa wagosi wa Kaya. Pasi kama kawaida ya dunia, umaliziaji nao wa kideo.
Ibrahim Ajib hajaamua bado, anaitupa ile. Makambo! Heritier Makambo, AK Makambovich anawapigia simu wananchi jukwani kule kwamba are you there? Good finishing, umaliziaji bomba sana wa striker huyu kutoka Kongo. Kindoka na kwenda kwamba Makambo ezalibie, Makambo ezalibie, mambo yamekuwa bomba, mambo yamekuwa super. Makambo anaenda kambani, likiwa ni bao lake la pili kwa ujumla ndani ya TPL Tanzania Premier League. Wakamwambia mambo ni hivi, wacha we, wananchi wanapata mzuka, maana striker mzito. Angalia ilitupwa na Ibrahim Ajibu yule yule, weka kule super hii.
Usiangalie sana finishing ambayo imefanywa na Makambo, finishing bora kabisa. Angalia cutting malolo pass ya Ibrahim Ajib Migomba, no look pass ambayo aliwaadaa walinzi.
Nauliza tena, kwani sisi na wao lini?
Namba moja, watu wengi sana hawamwamini yule kipa. Unajua hata mtoto mdogo lazima aanze kutambaa ndio aje kusimama ili atembee. Unajua yule yule kipa mimi namwekea, wakisema mbovu mimi namwekea yule yule Kindoki.
Utaipenda?
Nakuja namba 2 mimi namwekea yule. Oh, anasema Kichuya, Kichuya nini? Kichuya mbele yangu mimi afanye chochote, mimi Kichuya hata naweza kumwacha peke yake huyu na kipa. Shinda. Hawezi kufanya chochote, tunasema Kichuya mimi. Kichuya kanipiga mechi nyingi sana Kichuya. Kwa sababu mimi namwachia mimi nikimwekea Juma Abduli pale atembei. Wana Yanga huku tatu huku wenyewe mnamjua. Mimi namweka Mbaga.
Gabriel Michael.
Huku nne mnamjua mwenyewe. Yaani yule jamaa yule nywele zake zilivyokuwa ndefu, hata akifanyia hivi mpira aguse na nywele, mpira lazima urudi kule kule ulipotoka. Aitwa Vincent Chikupe, wengi mnamjua kama Dante. Namba 5 mwenyewe Kagera akileta shobo, huyo mwenyewe wanamuita Yondani. Sita mtoto mbichi, nimemtoa wapi? Zanzibari. Mwambia mtoto shika 10,000 panda boti, njoo kwangu hapo uje kunifanyia shughuli. Maki wanapiga kelele sana, Mkude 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 Mkude. Mimi namwekea Fei Toto. Saba mwenyewe. Yule mtoto nilimpa nauli, nenda Singida kwanza, kawapandishe moli wapeleke waingize mpaka kwenye finali. Ili nao Singida nao wajione watu. Maana Singida yuko pana suluhu na mimi anajiona mtu kweli mpaka kanitoa kule. Akati mimi niko namwachia mtu wangu mwenyewe, mimi nimempa, kocha wangu mwenyewe nimempa. Hapo analeta mimi dharau. Mimi namba 7 namweka mwenyewe Kaseke. Hiyo 8 wanaijua wenyewe. Kipindi hicho enzi za Kamusoko pale katikati, ule jamaa akisema, ah, jamaa yule baba mchungu sana yule. Tukimwona paka kuna mzee mwenzangu hapo. Kuna mzee hapo, napenda sana kutaniana naye. Nilimpiga goli mbili, piga goli mbili, ananikimbia. Oh, mzee vipi mzee? Twende kanunulie soda. Ah, na hai sehemu na hai kazini. Naambia kazini mambo moto huko. Yamemwakia. Mzee anapenda sana kuongea. Namba 8 mnamweka Shishimbi. Hiyo 9 sasa. 9 toka nasikia Makambo, Makambo, hata akasema, oh, huyo Makambo huyo sikatoka huko kwenye vita huko. Kaambia huyo huyo atoka kwenye vita huyo. Kipa anapigwa mpira kidogo anaona, ah, hiyo si bunduki ile. Namweka Makambo.
10 namweka mwenyewe. Nilomtoa kwao nikamweka hapo. Naendelea kuiga mage kule amemchukua Niyonzima. Mage Mungu anatuuma, oh Niyonzima, Niyonzima mchezaji wetu yule. Akuwa akikaa pale na kamsoko, wengi mnajua. Kwa jamaa kupo afurukuti. Kaambia, nyinyi mnamtaka Niyonzima, chukueni. Mo yeye aifanya na hela. Oh mimi na hela, namchukua Niyonzima namweka hapa kwa bei ya milioni 20. Kafanya nini za pale Niyonzima? Sio kwanza mbega kwao. Oh Niyonzima yuko wapi? Ah, Niyonzima tunamchua mguu. Namchua mguu kafanya nini? Namweka pale Ibrahim Ajibu Kadabla namba 10.
Utaipenda.
Hiyo 11 hiyo. Wengi wanaijua. Huyo kacheza Simba tulimpa. Huyo huyo kaenda kacheza Azam tulimpa. Huyo huyo kaenda huko Sauzi, huyo huyo kaenda Mbeya City, huyo huyo kaenda Ndanda. Afu namuita oya, nampandia hewa, oya Ngasa. Kaja pale. Ngasa sasa hivi anafanya mambo, anaruka, anaruka hapo kama na parachute vile. Yuko na kikosi changu. Alafu natamani kweli kwenye kikosi changu akiwepo Kamusoko, maana wanamjua. Kampa, kampa tena mpaka aibu naambiwa.
Kampa, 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 kampa tena, kampa, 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 kampa.
Hapo nataka kuongea kitu kingine. Nataka kuongea kitu kingine. Simba ni kama mtoto mdogo anayelilia hela. Unajua mtoto ukimpa hela, shika hii hela. Baba nataka hela, baba nataka hela. Si atalala, mimi nainyang'anya hiyo hela natia zangu mfukoni naenda kununua chips. Yeye atafanya nini katika chala? Akija kuangalia mfukoni, da baba kanishanichukulia hela yangu. Simba mimi namuona kama mtoto mdogo. Hapo nataka kuongea kitu kingine, Uturuki, Singeli, Morogoro, mpira.
Waswahili wanasema nguo ya kuazima haisitiri makalio. Hii ndiyo Yanga, daima mbele, nyuma mwiko.
Wale pale umewaona wamenuna, wale pale umewaona wamenuna. We Yanga kushinda, kumbe wengine wamenuna. E Yanga kushinda, kumbe wengine wamenuna. Wale pale umewaona, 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 umewaona. Nauliza nani amenuna? Wesha na Yanga cheza, ijamani cheza, Yanga cheza, ijamani cheza, Yanga cheza, Werikomoko cheza,